Majina naitwa SSP Joshua Mwangasa, natokea kitengo cha uchunguzi wa makosa ya mtandao, makao makuu ya Jeshi la Polisi. Nimepata mwaliko kwa ajili ya kuja hapa DIT kuja kutoa elimu juu ya usalama mtandaoni, na ukizingatia sisi ndio tunashughulika sana na uhalifu wa kimtandao. Kwa hiyo tukaona ni vema tuje hapa ili kwa ajili ya kuja kuongea na wanafunzi wapya ambao ni mwaka wa kwanza ambao wanaanza mafunzo yao, kozi yao ya mwaka wa kwanza hapa DIT. Kwa hiyo nimejaribu sana kugusia sana katika swala la mzima la usalama mtandaoni, ambapo ukizingatia mwezi huu ni mwezi wa kampeni juu ya usalama mtandaoni, ambapo tumejaribu kuwaasa na kuwafundisha jinsi gani ya kuweza kutumia mitandao kiusalama zaidi. Kiusalama na maana kwamba watumie mtandao bila kuvunja sheria na hasa kujilinda wao wenyewe, kwa sababu wana vifaa vingi vya mawasiliano ambavyo wanatumia. Kwa hiyo ni vyema sana wakachukua ile tahadhari jinsi gani ya kuweza kutumia vifaa vya mawasiliano kwa ajili ya kujilinda wao wenyewe wakiwa katika mitandao ya kijamii. Ni programu nzuri ambayo hata sisi wenyewe tunaona kabisa kwamba ni sehemu nzuri sasa, kwa sababu hawa ni wanafunzi wapya, na ukiangalia matukio mengi sana yametokea kwamba wanafunzi wengi sana wa vyuo ndio wanakuwa wahanga sana wa kufanyia uhalifu wa kimtandao. Kwa hiyo programu hii ni endelevu na tunafanya katika vyuo vingi, hasa tunalenga sana hawa ambao wanaanza mwaka wa kwanza, kwa sababu wanatoka sama kwenye masekondari wanakuja kwenye vyuo. Kwa hiyo lazima tuwape hiyo elimu ili kuweza kujilinda wao wenyewe na wasiweze kufanya makosa. Lakini mbali ya hayo pia tumeeleza hata sheria ya makosa mtandao kwamba sheria inasemaje, kwamba kitu gani ukifanya inakuwa ni kosa la kijinai, ili sasa na wao waweze kuelewa wasiweze kutenda huo uhalifu. Lakini mbali ya hapo tumewaasa sana kwamba wasijaribu sana kutumia mitandao ya kijamii kwa ajili ya shughuli ambazo haziwaletee manufaa. Naamini vyuoni kuna kazi nyingi sana za kuweza kutumia teknolojia ili kuweza kujiendeleza wao wenyewe, kuweza kusoma, lakini si ile kwa ajili ya kutenda makosa. Kwa hiyo hii ni kampeni ambayo sisi kama kitengo cha uchunguzi wa makosa mtandao, wasimamizi wakubwa, tunaamini kwamba kufanya hivi tutapunguza crime kwa asilimia kubwa sana. Lakini vivyo ni elimu endelevu ambayo tunaendelea kuifanya katika vyuo vyote hapa nchini, hata kwa shule za sekondari. Kwa hiyo hiyo ni programu ambayo ipo ambayo tunaendelea nayo.
Leo tulikuwa na zoezi la orientation kwa wanafunzi wa mwaka wa kwanza diploma na bachelor ambao wameanza orientation leo, ambao litaisha zoezi la orientation litaisha tarehe 24 ambayo itakuwa ni Jumatatu. Sasa tunajaribu kuwapa taratibu za kuweza kuishi hapa chuoni kwa sababu ni wanafunzi ambao baadhi wametoka mbali, wengine wametoka mkoani, wengine wa hapa hapa, lakini pia ni wanafunzi wapya. Kawaida wanafunzi wote wanapokuwa wanaripoti chuoni, tuna taratibu za orientation kwa kila mwanafunzi mpya, ambapo sasa mwanafunzi anapewa taratibu na sheria za chuo. Mwanafunzi anatakiwa azifahamu hizi mapema ili kusudi safari yake ya maisha ya chuoni yawe rahisi. Sasa kuna wanafunzi kadhaa ambao huwa wanashindwa kufuata hizo taratibu, matokeo yake ni kwamba wanapata changamoto hapo katikati. Changamoto inapomkuta mwanafunzi anashindwa mahali pa kuanzia ili aweze kusaidiwa.
Manufaa ya mafunzo haya makubwa ni mwanafunzi kujua limit yake ya namna ya kutumia mtandao, hasa mitandao kijamii, maana mitandao kijamii mwisho wa siku yanaweza kukuharibia maisha, sio kwa sasa hivi, hata kwa baadaye. Kwa mwisho wa siku kwa namna gani na kwa namna bora wanaweza wakaelewa au uelewa mpana kwa ajili ya kujua ni namna gani ya kutumia mtandao hii ya kijamii. Orientation hii inatusaidia vitu vingi sana. Mwisho wa siku wanafunzi wetu hawa wapya wa mwaka wa kwanza kujua taratibu za mitihani, taratibu za kufuata guidelines zetu, ambapo kama prospectors, ambapo inabidi wafahamu mwisho wa siku ukifanya nini utapata nini na ukifanya nini utapata nini.
Mafunzo tuliyopewa ya mtandao wa kijamii yana faida nyingi sana kwa kwangu mimi, naamini hata kwa wenzangu. Faida ya kwanza inarahisishia kujua kwenye mtandao kitu gani nikiposti au kitu gani nikifanye kitakuwa na faida gani maisha yangu ya baadaye. Kwa mfano pale ametoa mfano tu mdogo mmoja hivi, asema kuna mwaka fulani hivi kuna watu walikuwa wanadanganya kwamba ukiposti picha za Za nusu tupu, yani nusu uchi, kuna wengine hadi uchi kabisa, kwamba tutakupa kiasi fulani cha pesa. Au unakuta ni matapeli anadanganya hivyo. Unajikuta mtu kwa sababu ya zile tamaa au tabu zile anaamua afanye hivi, unakuta anajirekodi akiwa uchi, anapost picha yake. Hiyo ina hasara sana, kwa sababu inaweza kapita hata mbele miaka 10, baadaye ukawa unagombea nafasi fulani ya uongozi. Kwa unataka kuwa tufanye, unataka kuwa yani unataka kuwa mbunge. Ila baadaye watu wakifuatia historia zako, ushae kujipost ukiwa uchi, yani wewe hautufai kabisa katika uongozi wa ngazi yote ile. Maana hiyo ni hasara mojawapo.
Kwenye uwanja wetu tuna maonyesho ya bunifu mbalimbali ambazo wanafunzi wetu wa taasisi wanazitengeneza. Tunawaonyesha wanafunzi wapya waone ni nini hasa wanakuja kufanya, na ili waweze kupata moyo na yeye aweze kujua kwamba sasa nakuja katika taasisi ya teknolojia, kwa nahitaji nami kutengeneza kifaa au kubuni vifaa mbalimbali vitakavyoweza kutatua changamoto mbalimbali katika jamii. Kwa wanapita katika banda letu pale, wanafunzi wanajionea, na kuna wanafunzi ambao wametengeneza hizo, wanawaelekeza ni kwa namna gani wamezitengeneza hizo bunifu na zinafanya nini na zinatatua changamoto gani katika jamii yetu.